Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya tiba asilia, uganga wa jadi pamoja na mambo ya majini. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu upate kufahamu namna gani watu wanaweza kufanikiwa hasa katika mambo ya kafara, mambo ya kutoa sadaka katika ufalme wa majini. Ieleweke kwamba watu wengi sana wanatafuta mafanikio na watu wanaotafuta mafanikio wanafanya vitu vya aina mbalimbali kabisa. Kwa hiyo nikaona mimi niweze kuwaelewesha miongoni mwa vitu ambavyo vinampasa mtu aliyefanikiwa kuweza kufanya kwa ajili ya kujikinga. Ieleweke ninachoelekeza hapa siku ya leo, naelekeza namna ya kuweza kujikinga ili mtu usiweze kuteremshwa wala kufanyiwa hila zozote na watu walio wabaya. Ieleweke katika dunia kuna vita kubwa inayoendelea baina ya watu waliofanikiwa na watu wanaotaka kufanikiwa zaidi ya wengine. Ieleweke kama wewe ni mtu ambaye unajituma katika biashara, unafanya biashara zako, Mwenyezi Mungu akakuruzuku ukaweza kupata mafanikio katika biashara hizo, ukawa una mali, una biashara zinazokwenda sehemu mbalimbali, una magari, una vitu vya aina mbalimbali, biashara zako zinakwenda vizuri, watoto wako wanaishi vizuri. Ieleweke kuna fitina, kuna choyo, kuna watu ambao wanapata maumivu kwa wewe kufanikiwa. Ieleweke kwenye kila jambo ambalo wewe umefanikiwa kuna watu waliofeli. Kwa hiyo wale watu wote waliofeli katika hilo jambo ambalo wewe umefanikiwa, wao wanaona kama umewatukanisha ama umewaonesha uzembe wao ama wewe umeonekana kwamba ni mtu zaidi yao, na binadamu wengi hawapendi kukubali kama kuna watu wako zaidi ya wengine. Kwa hiyo wao mara nyingi watu waliofeli katika jambo ambalo wewe umefanikiwa huwa wanageuka kuwa ni maadui zako, na wanachotaka ni nini? Wanachotaka ni kukufelisha wewe ili uweze kufeli, kama uko juu uweze kuanguka, kama ni mtu uliofanikiwa ili uweze kufeli. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikupe elimu ya kukuelekeza namna ya kafara unazoweza kuzifanya kwa kulinda mafanikio uliyokwisha kuyapata. Ieleweke kwenye mafanikio kuna watu wamepata mafanikio kwa ajili ya juhudi zao. Ieleweke kuna watu wamepata mafanikio kwa ajili ya kujituma kwao. Ieleweke kwamba kuna watu ambao wamepata mafanikio kwa ajili ya kisomo chao, kwa ajili ya elimu zao. Lakini ieleweke kwamba kupata mafanikio ni jambo lingine, lakini kuyalinda mafanikio ni jambo linalohitaji lazima kuna vitu uvifanye ili uweze kuyalinda hayo mafanikio uliyokuwa nayo. Kama hayo mafanikio yako yametokana na elimu zako, elimu uliyosoma, ukapata kazi, ukajituma, ukapanda cheo, ukaweza kupata pesa, ukaweka rasilimali, ukaweka mashamba, ukaweka ng'ombe, mifugo, ukafungua miradi mbalimbali na Mwenyezi Mungu akaitilia nguvu, ikaweza kufika sehemu ukafanikiwa, ukaenda kujua watu wanaweza kutaka kukuteremsha. Na hii imekuwa ni wazi kabisa, inaonekana kuna baadhi ya watu walifika vitu wakafanikiwa katika viwango vya juu, lakini wakateremshwa chini, na leo ninapozungumza hapa ni maskini kabisa, wamefilisika. Ukaenda kujua hali kama hizo watu wanafanya kufanyiwa na watu ili waweze kufilisika. Ndio maana hata katika dini watu wanaelekezwa watoe sadaka, waweze kutoa mali zao kwa uchache kwa ajili waweze kulindiwa mali zao. Lakini sasa leo umetaka niukweze kwenye mambo ya tiba asilia na uganga wa jadi, namna unavyoweza kufanya kafara za kuweza kufanya uendelee kubaki kwenye mafanikio. Kama ni mtu uliofanikiwa ufanye nini ili kuendelea kubaki kwenye mafanikio? Na ieleweke hichi ninachokuelekeza ni kitu ambacho unachoweza kukifanya wewe mwenyewe. Unaweza kufanya wewe mwenyewe kama unaweza kwenda katika mwongozo, ama kama itakupendeza unaweza kutafuta mtaalamu ama mganga ambaye ataweza kukuongoza, ama ukapata mtu yoyote unayemwamini ambaye anaweza kufanya vitu hivyo ninavyoelekeza mimi. Unachoweza kukifanya, kwa mfano, kama wewe una biashara zako, kama wewe ni mfanyabiashara ambao tayari biashara zako zinakwenda vizuri, faida inapatikana, labda umenunua, tuchukulie umenunua magari kwa ajili ya kuweza kufanya biashara zako. Yale magari inatakiwa yasiingie barabarani kuweza kufanya biashara mpaka yaweze kufanyiwa kafara. Na moja ya kafara zinazoweza kufanyika ni kafara za kuchinja wanyama. Unatakiwa uchinje ngamia ama ng'ombe. Ieleweke, kafara yote ya kutaka kukufanya wewe uendelee kubaki juu, uendelee kufanya biashara na biashara yako iweze kupata mafanikio, ni lazima ihusiane na kuchinja wanyama. Na wanyama wanachinjwaje? Hauchukui tu wanyama kesho unakwenda unawachinja, hapana. Naomba ufuate maelekezo haya na utakuwa pamoja na mimi, nawe utaweza kufanikiwa kubaki juu na hakuna mtu atakayeweza kukusumbua wala kukutetelesha. Kwa mfano, kama wewe Mungu amekujalia umeweza kupata gari na kabla hujaliingiza barabarani, kama ni gari la abiria, tuchukue kama ni basi la kubeba abiria, kabla hujalipeleka kubeba hao abiria, ukaenda kujua kuna wafanyabiashara kama wewe ambao tayari wako barabarani na wana magari yao, na wao pia hawataki mtu mwingine aweze kuingia kwenye hiyo biashara kwa sababu wanajua watapata ushindani. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa, wale watu kuna namna, kuna vita za aina mbalimbali. Wengine wanaweza kutumia hila kwa viongozi, wengine wanaweza kutumia hila kudhibiti njia, wengine wanaweza kutumia hila za kichawi, wengine wanaweza kutumia hila ya kukutegea vitu vibaya, kukutumia majini. Lakini hila zote hizo zitaweza kukuzuru kama endapo utakuwa haufanyi hivi ninavyokuelekeza. Lakini kama ukiweza kufanya haya ninayokuelekeza, ukaenda kujua ni vitu vya kushinda hila zozote za kibinadamu za kutaka kukuangusha. Kama umepata tayari basi lako, umenunua basi, umenunua semi, umenunua costa, umenunua gari yote ambayo unataka kuitia barabarani, umeshaipata hiyo gari, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kitu cha kwanza, unatakiwa kuenda baharini.
Ukifika baharini unatakiwa uyavizie kipindi maji ndio yanajaa, yani bahari inakubwa na kujaa. Sasa unatakiwa uvizie wakati bahari vile ndio inakuja, yani maji ndio yanaanza kuja na umehakiki maji ya bahari ndio haya yanaongezeka, hayaondoki. Nikupe tahadhari na nikuongoze vizuri, usije ukachukua wakati bahari inaondoka, uchukue wakati bahari inarudi. Utatakiwa kuchota maji ndoo moja inayotosha ndoo moja, uweze kuchota hayo maji, uweze kurudi na ndoo hiyo mpaka nyumbani kwako. Utakapofika nyumbani kwako, kuna vitu vinavyoitwa hambari nyeupe. Hambari nyeupe za majini inatakiwa kuzipata zile hambari 21. Zile hambari utaziweka ndani ya yale maji, na ieleweke maji haya yatakiwa yakae siku 7 ndani ya hilo gari. Gari kipindi hicho kabla bado halijaanza kufanya kazi zake. Kama ni gari ya kubeba mizigo, bado haijabeba mzigo wa aina yoyote. Kama ni gari ya abiria, haijaweza kubeba abiria wa aina yoyote. Ile ndoo ya maji iliyokuwa na nambari 21 inakaa ndani ya lile gari kwa muda wa siku 7. Itakapotimia siku 7, anaingia mwenye gari, mmiliki wa gari, wewe ulionunua hilo gari. Asije akafanya jambo hili dereva ama mtu yoyote ambaye ni msaidizi, lazima ufanye wewe mwenye gari, ambalo kwenye hati ya gari au kwenye ile document ya gari inasoma jina lako, ndio utakuwa ufanye kitu hiki. Unaingia ndani ya ile gari, unatoa ile ndoo. Ukishatoa ile ndoo ya maji ambayo ndani yake kuna maji na hizo hambari 21, unachokifanya unachukua sehemu iliyokanyaga ile gari kwenye mchanga, sehemu zote za yale matairi. Utaanza kuchukua matairi ya mbele, utakuja matairi ya nyuma, nayo pia utachanganya katika ile ndoo yenye maji. Utatakiwa kutafuta na marashi yanaitwa Bukhuri al-Shamli, pia zinatakiwa kuwa chupa 21. Utachanganya ndani ya yale maji. Baada ya hapo utatafuta kitu kinachoitwa usinga. Usinga ni kitu kama hichi. Hiki ndio kinaitwa usinga au wengine wanaita mwingo. Lakini kama utakosa kitu kama hiki, utatakiwa kutafuta mti unaitwa mkwaju ama mvungaliza ama msofu. Kati ya miti hiyo mitatu utatakiwa kutafuta yale majani yake kama utakosa huu usinga. Kama ukikosa usinga, unatakiwa kutafuta majani, yani matawi yale ya mti huyo niliyoitaja, msofu, mvungaliza. Ehe, utachukua mti huu au mkwaju, utachukua hiyo, utakuwa unachovya ndani ya yale maji, kisha unaanza kuisafisha. Kama ni gari ya abiria, unaanza kuisafisha kuanzia kwenye siti ya dereva, na kusafisha kwako utakuwa unafanya kufagia huku unatia nia. Utasema mimi fulani bin fulani nimemiliki gari langu hili, gari langu linipe mafanikio. Kama ni majini wabaya wote nawasafisha njia, kama ni majini waliotegwa wote nawasafisha, kama kuna mfanyabiashara mwenzangu atafanya hila yoyote ile, nimelisafisha gari langu na nimeweza kulifungua, likifanya safari zake, wateja wapatikane na watu wasitumie usafiri mwingine zaidi ya usafiri huu. Na usafiri wangu utakapotoka sehemu fulani unahitaji ile ruti yako, kutoka sehemu fulani litoke salama, kufika sehemu fulani lifike salama. Naomba majini na wafalme wote masharifu muilinde gari hii, maruhani wote na nguvu za asili. Na kama wewe ni mtu ambaye una mababu zako, unataja majina ya wazee wako, hasa wazee wale wa upande wa kwa baba na upande wa wazee wa upande wa kwa mama, unawataja wale wazee, unasema wazee fulani bin fulani na mzee fulani bin fulani na bibi fulani bin fulani na bibi fulani bin fulani. Unaanza kuwataja wa upande wa kwa baba, babu na bibi yako, alafu unakuja upande wa kwa mama unataja babu na bibi yako pia upande wa kwa mama. Wakati huo unakuwa unasafisha. Kusafisha maana yake ni kufagia fagia hivi kwenye zile siti ambazo atakaa abiria, lakini unaanzia kwa dereva unarudi mpaka siti za nyuma. Ukishamaliza unaanza kuisafisha gari hiyo kwa nje, na unaanza kwenye upande wa kioo pia unaisafisha gari hiyo mpaka kwenye matairi, na ukimaliza yale maji yatakayobakia changanya na maji mengine ya kawaida, ioshe gari yote mpaka sehemu ile ya injini, unanyunyiza kidogo kidogo kwenye sehemu ya injini, unyunyiza kidogo kidogo tu maji. Ehe, unachukua ile unakungutia tu hivi kidogo. Ukimaliza hapo unakuwa umeshaitengeneza gari yako. Na kinachotakiwa ukishafanya hivyo, utakaa ndani ya siku 7 tena nyingine, hiyo gari isifanye kazi yoyote. Siku ya saba ambayo utakayokuwa ni ya siku ya mwisho, utatafuta ng'ombe wawili, na ng'ombe wale mmoja atachinjwa mbele ya gari, mwingine atachinjwa nyuma ya gari, na nyama zake baada ya kuchunwa zitatumika kuwagawia watu ambao wanaokaa katika huo mji unaokaa wewe unaomiliki hilo gari. Ieleweke hichi kitu kinafanyika pale unapokaa wewe unaomiliki hilo gari, na huyo mnyama baada ya kuchinjwa mbele mmoja nyuma mmoja, nyama zake zinachunwa, wewe na familia yako hamuitumii nyama hiyo. Nyama hiyo inagaiwa kwa watu wote ambao ni majirani wa pale, lakini nyinyi ambao ndio wamiliki wa hiyo gari, wala ndugu zako wale unaozaa nao, baba mmoja mama mmoja, haitakiwi wale hiyo nyama. Utagawa hiyo nyama, ukishamaliza gawa nyama hiyo, umeshamaliza. Na hiyo ni kinga ya kujikinga, gari lako halitapata matatizo, gari lako halitapata ajali, gari lako halitapigwa makosa makosa ya ajabu ajabu, gari lako litakuwa dereva unaompa anakwenda nao salama, anarudi salama, na pesa itapatikana na itaweza kuzalisha gari nyingine. Ieleweke hichi nilichoelekeza ni kitu chochote nimechukulia kwenye mfano wa watu wanaomiliki magari, lakini hata kama ni shamba, ina maana kafara kama hiyo itafanyika shamba.
Kama ni mambo ya nyumba, umepata nyumba umejenga, kafara kama hiyo itafanyika hivyo hivyo, itafanyika kwa mwongozo kwenye mali yoyote kwa lengo la kuilinda na kuikinga hiyo mali. Ieleweke kwenye wanyama wanaweza wakatumika ng'ombe ama ngamia, na ieleweke kama ni ng'ombe wanatakiwa kuwa weusi na jike na dume, na dume ndo atakayechinjwa mbele ya gari kuwakilisha upande wa ubabani, na jike atachinjwa upande wa nyuma kuwakilisha upande wa umamani. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yangu hii ya Mandoto ili uweze kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa naziweka. Lakini kama wewe ni mtu ambaye tayari ni mfuasi wangu, una shida yoyote, una matatizo yote yanayokusumbua, unaweza kuniandikia kwenye comment. Kama kuna jambo lolote niandikie kwenye comment, nami nitakufuatilia, nitaweza kukujibu. Lakini kama una jambo ambalo ni nyeti linalohusu mambo ya tiba, naomba unipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.